Okay, yule ambaye ningependa tupatanishe msikilizaji ni nafikiri kwamba ni mwanadada ambaye ametuma ujumbe hapa.
Mhm.
Anasema, morning Radio Jambo, mimi ni Agnes, naomba kupatanishwa na mother in law wangu na ningetaka kumwomba msamaha, na akanipatia namba yake pale. Na bwana producer anatueleza kwamba amepigia huyu mwanadada na anasema kwamba alikuwa gerezani ndio ameachiliwa, na ilikuwa ni kwa sababu ya alikosana na mother in law ambaye sijui ni kama aliwekwa ndani ama sijui ni vipi, nimeelezwa tu kijuujuu.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hivyo ametoka gerezani na angependa kuomba sasa mother in law msamaha. Kwa hivyo ni muhimu eh?
Na ni muhimu.
Wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone vile tunaweza msaidia msikilizaji.
Mhm.
Halo. Oh, bado.
Ndio hiyo.
Eh?
Halo Agnes.
Ya?
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Mle na tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh? Eh.
Tumesikia tu kwamba unataka kupatanishwa na mother in law.
Ndio.
Nini ilifanyika mami?
Tulikosananga na yeye. By the way, ni wrong story.
Ni long story, nataka ufupishe tafadhali.
But sitaelezea yote. Kuna tulikosananga na kijana wake mara ya kwanza.
Mhm.
Alikuwa anakaa nchi za nje akakuja Kenya. After kukuja Kenya tukakaa mwezi mmoja tukakosana.
Mm.
Akaenda kukaanga Naivasha, then akakaa akarudi akaniita akaniambia nikuje huko.
Mm.
Vitu zipelekwa kwa mama yake nikuje, mi nikakubali zikaenda.
Mhm.
Then wakati nilienda Naivasha, kumbe alikuwa na nia tu vitu zirudi kwa mama yake ndio tukosane. Mi sikuwa najua tuachane.
Mm.
Na nilienda Naivasha tulikaa kama 1 week 2 weeks, akaanza kuniambia sijui maneja wake ni mwanadada ako na pesa na anamtaka na anataka waingiane na yeye ndio apatange hiyo pesa yake. Mimi nikamwambia kama unataka kuenda na yeye hatutakaa na wewe, kama unataka huyo maneja wako.
Ati nataka ati wafanye nini na manager?
Wakuwa urafiki na maneja wake, sababu alimwambia atakuwa anamsaidia, ako na pesa. Akaniambia na usijali juu ni mtu ako na pesa, mimi sitafanya malaya na yeye, nitakaa na wewe, lakini nitakuwa na yeye kumdanganyilia. Mimi nikamwambia hiyo haiwezekani.
Anakuambia hivyo, alikwambia hivyo.
Aliniambia hivyo.
Mhm.
Mimi nikamwambia mimi sitaweza na sitavumilia kwa sababu hiyo mtakuwa mnaenda ati wakati wowote ako na dereva huyo manager, na wakati wote yeye anamdrive kila mahali, na yeye si dereva wake, yeye ni mfanyikazi kwa hoteli.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi sitaweza. Alikuwa anaenda asubuhi akiingia kazi saa 11 anarudi tena usiku saa 9 ati wametoka kumpeleka sijui wapi.
Mhm.
Mimi nikamwambia sitaweza, tukakosana. Mimi nikakuja Nairobi, nikaambia mama yake mimi tumekosana. Mimi nikakuja nikajikombolea, nikakuja sikukomboa nyumba, nikakaa kwa rafiki yangu mwingine. Mama yake akaniita akaniuliza nini tumekosana, nikamwambia madhi, si tunaweza kukuelezea maana itakuwa aibu na najua siku moja turudiana na huyo kijana wako.
Mm. Mm.
Akaniambia ni sawa basi, mimi sijui venye mmekosana, hataki kujua juu hata yeye nimemuuliza hataki kuniambia. Nikamwambia sawa. Sasa tukakaa tu hivyo. After that alizima simu.
Mhm.
Nikarudi kwenye tulikuwa tunaishi Naivasha kumtafuta, nikapata hata alihama.
Mm.
Mimi nikamkosa, nikaenda kwa mamake nikamwambia, unajua kama huyu alihama na niko na mtoto na sina hata kazi na sijui nitapea mtoto nini na sina vitu za nyumba siko huku mshachukua, nitafanya aje? Maana akaniambia mimi sijui kama huyu ako na uamuzi wako, kama akutaki na hata mimi sikutaki, juu hata mimi nakujua dhuru yeye, na kama yeye hakujui na mimi sikujui.
Mm.
Mimi nikamwambia ni sawa, nikatoka nikaenda. Then nikaenda kwa rafiki yangu nikakuwa nakaa huko. Akazima simu kabisa. Mimi nikaona rafiki yangu akaniambia, jua mamake ni kama anajua mahali yako, kwenda kwa Children's Right watakusaidia kupata huyo kijana.
Mm.
Ukweli nilienda nikapewa barua nikaletea mama yake. Mama yake alipigia kijana wake simu, kumbe alikuwa mimi amenyeka blacklist.
Mhm. Mm.
Akaambia kijana wake kuna barua imeweza kutoka kwa Children's Right kuja. Ukweli alikuja juu hiyo siku tulienda tulimpata huko, tulienda kukesi nilimpata huko.
Mhm.
Tulikesi tukamaliza, akasema nimsamee, tutarudiana. Mama yake ndio anitaki, sijui nini, atakuja kuongea na yeye turudiane. Tukakuja tulikuja nyumbani na yeye alichukua kijana mwingine marafiki zake wawili, tuende tukaongeleshe madhe, aseme nilimkosea nini ndio anitaki. Tukaenda tulijaribu kumwongelesha, akasema hataki kuongea, hataki kuombwa msamaha na mimi.
Okay, mkimalizia malizia alafu nini katokea?
Sasa mamake tukakosana, akaniambia sasa kanyanga kwake, sasa kuja kwake. After that tukakaa, mimi nikateseka, nikachukua siku moja mtoto nikampeleka hapo kwa mama yake, nikamwambia mimi huyu mtoto nitamuacha hapa sababu mimi sina pahali pa kuishi na sina kazi na mmechukua vitu zote za nyumba. Aidha mnipatie mattress, nitafute mali, nitakomboa kwa nyumba, nitalishe mtoto ama nimuache. Baadaye aliniambia nije nitoke Dagiti na niende. Then nikaleta mtoto mimi nikamuachia na nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba nikafanya. After that sasa ndio Maria alinipigia simu akaniandikia message akaniambia tukutane kwa ndio. Mimi sikuenda, nilimwambia niko kazi na siwezi pewa ruhusa. Nikarudi nikapigiwa simu police station nini Kimbo, Githurai Kimbo, nikaenda niliripoti huko, nikaenda nikaambiwa kuna mama ameripoti umetupa mtoto, ndio tulikuwa tunataka kujua kwa nini umetupa mtoto. Nikawaelezea ile shida nilikuwa nayo, walinifungia hiyo siku, lakini asubuhi yake nilitoka. Hiyo kesi ikaisha hivyo, mimi nikaenda nikarudi kazini. Nilifanya by the way, sasa ni 1 year kama sijaona mtoto wangu. Juu alikataa, nikajaribu kutuma hata brother yangu aende huko kuambia basi juu nilipata kazi na nimejikomboleza kujikombolea nyumba, wanipee mtoto sasa nitalea mtoto. Wakakataa. Mimi sijakosana na babake, sasa hivi tena tukarudiana, basi ananiambia nisijaribu mamake ajue kama tunaongeanga na yeye.
Okay, mwanadada umeeleza sana. Kuna mahali nilisikia ati uliwekwa ndani. Oh, kwa hivyo hiyo ndio ulikuwa unaeleza kwamba ulikuwa gerezani, si hukuwa gerezani, ilikuwa tu ni police station eh?
Sikuwa nimewekwa ndani ya jela.
Okay, kwa sababu umeongea sana, hebu malizia sasa. Alafu nini katokea kwa sababu unataka kupatanisha?
Sasa mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha, anisamee sababu mimi sina shida na kijana wake, tunaongeanga na yeye, ako nje, huwa ananisupport, tumeongea na yeye. Sasa mama yake ndio aniongeleshange, atakange nikimpigia simu huwa achukui, nikimwandikia. By the way, mimi nampenda juu mimi sinanga wazazi, yeye ndio mzazi wangu.
Okay, kwa hivyo uliweza kurudiana na huyu jamaa?
Tunaongeanga na although alirudi huko kama hajaniambia, lakini wakati alienda alinipigia akaniambia asharudi, tukaanza kucommunicate mpaka wa leo. Basi atakangi mama yake ajue juu mama yake huwa anitake. Aliniambia nisaiambia mama yake kama tunaongeanga na yeye.
Oh, kwa hivyo mnaongea, kuongea nao mnaongea.
Tunaongea.
Okay, yuko wapi?
Na yuko wapi saizi?
Mimi
Nani yeye?
Ye kijana yuko wapi?
kijana ako Bahrain, ako nje Bahrain.
Oh, yuko nje.
Oh, ako Bahrain anafanya kazi kule. Lakini yeye huwa anakuja.
Huwa anakuja lakini sasa amesaini contract ya 2 years, anaendanga 2 years anarudi.
Okay, lakini mnaongea kwa simu, anakupigia simu.
Hata ananisupportingi kidogo kunilipia kama rent.
Oh, anakutumia hata pesa eh? Lakini sasa shida ni mama eh?
Shida ni mama.
Na ndio maana leo ungependa upatanishwe na mama.
Yeah.
Okay, Mama Kamau ama Mama Wamboi.
Yeah.
Kulingana na vile umeniandikia hapa eh?
Anaitwa jina yake Wamboi but anaitwa Mama Kamau.
Mama Kamau eh?
Yeah.
Aya, shikilia hapo Agnes, usikate simu. Tunaenda kwa habari haraka haraka, tutakaporudi tutakuwa napigia Mama Kamau eh?
Sawa.
Aya basi. Okay. Nataka kupatanisha na mother in law. Tutakaporudi tutakuwa napigia mother in law msikilizaji, ili tuone kama wataweza kurudiana.
Hiki ni kituo cha Kenya, Radio Jambo, tukiwa live Nairobi, Nandi, Narok, Nyandarua, Nyeri. Hizi ni habari za Radio Jambo, ukisomewa na Yusuf Juma.
Mwanafunzi wa darasa la 8 amemuua mwenzake kwa kumpiga risasi huko Igembe Kaskazini alipokuwa akifunzwa na babake jinsi ya kutumia bunduki. Bunduki hiyo ilikuwa ya babake ambaye sasa anasakwa. Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi amevitaka vyuo vikuu kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vinawapa nafasi zaidi wanafunzi 1,144 waliopata alama ya C+ na zaidi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa Ababu Namwamba atafika mbele ya kamati inayochunguza madai ya ufisadi dhidi ya kamati yake hapo kesho. Kundi linalochunguza madai hayo litawahoji watu kadhaa na kukusanya ushahidi kabla ya kuwasilisha ripoti ya mwisho kwa spika wa bunge Justin Muturi na hatua mwafaka kuchukuliwa. Na mwongozo mpya wa karo za shule hautobadilishwa licha ya malalamishi kutoka kwa walimu wakuu na miungano ya walimu. Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi amesema mwongozo huo utawekwa katika gazeti rasmi la serikali.
ili kuhakikisha kwamba unafuatwa na shule zote. Kocha wa Manchester United Louis van Gaal anasema mchezaji Angel Di Maria hafai kuwa na kisingizio kwa kuondolewa uwanjani wakati wa mchuano wao wa robo fainali ya kombe la FA dhidi ya Arsenal. Kiungo huyo wa Argentina aliondolewa uwanjani kwa kadi mbili za njano, kwanza kwa kupiga mbizi na kadi nyekundu kwa kushika shati la referee Michael Oliver. Vipindi vya jua vitatawala hapa Nairobi na katika sehemu nyingi za taifa wakati huu asubuhi na mchana kutwa. Ili kupata habari zaidi, tembelea tovuti yetu radiojambo.co.ke.
Karibu kwa saa nyingine nzima ya mazungumzo bomba,
Kuna kazi.
Kazi ngumu hapa.
kicheko na burudani.
Barikiwe mkiwa na mlee.
Gidi na Ghost asubuhi, Radio Jambo.
Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, dakika 22 ndizo zimesalia iweze kufika saa 3. Tuko katika kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada Agnes ambaye alikosana na mother in law ama mama mke ukipenda, kwa sababu ya masaibu pale na kijana wake. Lakini kijana anasema ni kama washaanza mazungumzo tena, wanazungumza msikilizaji, naona shida yote, lakini mother in law imekuwa tatizo kwa sababu ampendi, kwa sababu ya masaibu ambayo alipitia pale. Okay, wacha nimpigie simu Mama Kamau. Huyu mume wake anaitwa Kamau eh? Nipigie Mama Kamau nisikie anasemaje na kama atamsamehe huyu mwanadada ili aweze kuwa na utulivu na pia labda waweze kurejeana na pia huyu bwana Kamau, familia yao irudi pamoja. Kwa sababu kuna mtoto hajaona hata mtoto kwa zaidi ya mwaka mmoja, amesema hivyo eh?
Kweli.
Ndio namba ya Mama Kamau inaingia ina kereza.
Hello.
Halo Mama Kamau, habari ya leo?
Mzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko umewahi kusikiza Radio Jambo?
Hapana.
Haifiki uko pande gani?
Sifunguliangi.
Oh, ufunguage radio. Okay, ama wewe unasikiza zingine. Sasa hapa Radio Jambo huwa tuko na kipindi ambacho ikiwa kuna wawili ambao wamekosana, tunawapatia nafasi wanazungumza na wanasameheana. Sasa kuna mwanadada ambaye ametutumia SMS akatueleza kwamba alikosana na wewe kidogo na angependa kukuomba msamaha.
Ni nani huyo?
Yuko hapa kwa line. Halo mwanadada. Halo mwanadada, unanipata? Huyu mwanadada halo. Kwani ameenda amepotea wapi?
Ndio huyo anachukua simu.
Anachukua simu. Halo mwanadada.
Hello.
Halo, unanipata? Haya, hebu ongea na mami, Mama Kamau yuko kwa line, umuombe msamaha.
Hello.
Hello.
Mabe. Hello. Ni Mweni.
Unataka nini?
Nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Msamaha ya nini?
Ulisema nilikutusi Madhe na nikakukosea. Sasa nimeona nikuombe msamaha kwa ajili nilikukosea juu ulinikasirikia, utakangi kuongea na mimi, utakangi kuchukua hata simu zangu.
Ushawahi kunipigia simu mimi? Nani? Wewe kwanza ndiye nilipigia ukakataa kuchukua, nikasema sitakupigia tena.
Mara za kwanza kwanza wakati niliacha mtoto ndio ulikuwa ndio ulinipigia mara moja.
Kutoka wakati huo ushanipigia. Kutoka wakati huo ushanipigia.
Hapana, lakini huwa natuma message. Uliona message
Unatumia. Ulituma message lini? Ulituma message lini?
Wakati wa Mother's Day nilikutumianga message na nilikuwa nimetuma mpaka zawadi yako.
Hiyo ni mwaka gani? Hiyo ni mwaka gani?
Okay, mi baadhi please nilikuwa naomba tu unisamee.
Nakusamehe nini?
Nimetry kukuomba msamaha, nimetry kuambia watu mpaka pasta wetu.
Nakusamehe nini? Mimi sina uhusiano na wewe. Mimi nilikujua Dhuru Kamau. So mimi hata ukikasirikia hata ufanye nini, mimi sina shughuli na wewe.
Okay, mi sijakukasirikia.
Ni sawa.
Mi sijakukasirikia.
Okay, Mama Kamau.
Ni sawa. Yeah.
Huyu alikuwa mke wa kijana wako ama ni mke wa kijana wako?
Mke alikuwa mke wa kijana yangu.
Oh, alikuwa mke wa kijana wako na inaonekana alikukosea sana eh?
Sana.
Nini lilitokea mami?
Si amemwambia, siyawaambia.
Ametueleza tu ilikuwa ni mambo ya mtoto, alikuja akawacha mtoto kwako.
Aliniachia mimi. Mimi hakuna mtoto aliniachia.
Okay.
Mimi hakuna mtoto aliniachia.
Okay, na Agnes umetuambia uliacha mtoto kwa nani? Kwa mami.
Mimi hakuna hata hatukuonana.
Okay,
Mimi sio mimi aliniachia. Mimi hakuna mtoto aliniachia.
okay, na aliacha wapi mtoto kwani?
Mimi sijui, siawaeleze kule aliacha.
Agnes uliacha mtoto wapi ama unatudanganya?
Niliacha mtoto huko kwa madhe.
Wapi ukapatia nani? Nani ulipatia? Unaweza toka na huko uniambie nikupee mtoto, kwani kuna mtoto uliniachia?
Hapana, madhe nilifanya hivi,
Wacha kuniambia.
Okay, na Mama Kamau
Wacha kuniambia vile ulifanya. Ulimwacha kwa barabara.
sikumwacha kwa barabara.
Usiniambie saa hii. Kama ulikuwa na haja na yeye ungeniambia siku hiyo. Wakati nilikupigia simu nikakwambia ukujie mtoto, si ulikataa? Na ukazima simu. Kaa kama umezima hata saa hii.
Oh, kwa hivyo Mama Kamau wakati huo alikuwa amekasirika akakataa hata kuja kuchukua mtoto.
Mimi hakuna mtoto alinipatia.
Okay, na alitupa mtoto.
Kutupa alitupa.
Na ukajaribu kumbembeleza akuja achukue mtoto akakataa.
Akakataa. Akata simu alizima, na huyo mtoto alimleta bila hata nguo. Alikuwa na nguo matambara matambara.
Bila nguo.
Mpaka wa leo.
Agnes, mbona ulifanya hivyo jameni?
Yeah.
Umeona vile madhe amekasirika.
Nikatumana brother yake akuje tuongee, wakakataa. Ningefanya nini?
Oh, ulijaribu juu chini mpaka ukaita mandugu wake wakuje, bado akakataa. Agnes,
Sasa ningefanya nini?
Yeah.
kwa nini ulifanya hivyo?
Huyo ni mtu anataka msamaha. Hai.
Okay.
Hello.
Okay, Mama Kamau.
Yeah.
Na sasa hivi Kamau alishaoa ama yuko peke yake ama yukoaje?
Sitaki kujua mambo yao. Niliwaambia mtu aende kivyake.
Oh, kila mtu ajiamulie kivyake sasa. Okay. Lakini kumsamehe huyu mwanadada licha ya kwamba hamna uhusiano wote, pia umekataa bado ama itakuwaje?
Mimi si mama yake.
Kumsamehe tu.
Si aliniambia ako na mayai mingi atazaa mwingine, si azae.
Oh, alikuambia hivyo?
Alinipeleka mpaka polisi, wacha acha azae mwingine.
Okay, alikupeleka mpaka polisi. Agnes,
Sasa alikuwa ananipeleka kwani mimi ni bwana yake. Mtoto ni wake na bwana yake. Mimi niko na uhusiano na gani wangu nililea, wangu ni watano na nililea peke yangu, sina bwana.
hauna bwana na ulilea watoto wako peke yako.
Nikawasomesha na shida. Sasa hata yeye angechukua mtoto wake asomeshe na shida hata kama amekosana na kijana yangu. Na mimi nilikuwa nimelipa hata shule ya huyo mtoto. Akakataa kumpeleka. Nimetumia pesa mingi sana. Mimi sina uhusiano na yeye. Wakiongea na bwana yake wasikizane shauri yao.
Okay. Kwa hivyo Mama Kamau, wewe unasema ulijaribu juu chini kusaidia huyu mwanadada hata mpaka school fees ulikuwa unatoa.
Nilikuwa nimelipia hata mtoto school fees. Na nikamwambia hata kama mmekosana, ukikosa chakula ya mtoto unakujia nyumbani. Sasa ni nini ingine ningefanya?
Na licha hayo yote bado akakuja akatupia mtoto.
Akamtupa. Hata hakumlete. Afadhali angemleta na mkono yake aniambie nimeshindwa mahali. Nishikie mtoto hata kama ni miezi miwili mitatu, nitafute kazi, niandike msichana. Hakufanya hivyo. Mpaka wale hatujaonana.
Na kuelewa vizuri sana. Agnes,
Yeah.
umesikia vile Madhi anaongea na machungu, inaonekana kuna mambo mengi ambayo ulifanya ambao labda bado iko rohoni mwake mpaka wa leo.
Alafu wakati walikosana, badala ya aende kwao ama kuja huku kuniambia, alienda kwa bwana mwingine. Sasa huyo unamsamehe nini nini namsamehe? Si aende aolewe huko. Na kama anataka kuoa na yeye aoe.
Okay. Hey, Agnes, ulienda kwa bwana mwingine baada ya pale?
Yeah. Hapana.
Mimi sikuenda kwa bwana mwingine, hata ni kuongea wanaongeanga hivyo, hata kama aliniambia
Wacha kuongea uongo. Kwa nini unaongeaga uongo?
naongea ukweli madhe, juu mimi ndio najijua, ndio maana nasema kwa sababu mimi ndio nanijua.
Si hata mtoto alikuwa anasema kule mlikuwa mnaishi, hata mtoto na ni mtoto mdogo. Si alikuwa anasema hata vile ulimfikisha hapo ukamwambia enda kwa shosho yako.
Okay, mimi sikuenda kwa mwanaume madhe, na kama unaweza nisikia ama mimi najua kwa roho yangu na naongea ukweli uko kwa roho yangu. Mimi sikuwa kwa mwanaume mwingine na sikuwa na mwanaume na hadi wa leo sikuwa na mwanaume.
Mimi sitaki kujua kama hata wa sasa kama unataka kuolewa, wewe olewa, mimi sina shida. Mimi nakujia wapi?
Okay. Okay,
Mambo yenu na kama unakujia wapi? Mimi mpaka wa leo sijui walikosania nini, mimi sijui.
Lakini mama Kamau, tulikuwa tunaonelea huwezi iangalia hii kesi kama hawa ni watoto ambao labda au wanajielewa ama wanafanya
Kujielewa nini? Au mpaka aolewe ni mimi nimekaa na yeye akiwa na hiyo mimba. Tulikuwa tunapika pamoja, tulikuwa tunakula pamoja, kwa hiyo hakuna kitu nahesabiwa na mtu sijui.
Kwa hivyo ni
Mimi nilimwafanyia hiyo mambo yote. Kumtoa hospitali nini yote ni mimi nilimfanyia. Kwa hivyo kama nilikuwa mbaya singefanya hiyo yote. Nilimshika kama mtoto wangu.
Lakini alikosa heshima baadaye.
Wakati bwana yake hakukua, nikasema tuende kwa wazazi tukaone wazazi, niseme ni mimi niko na huyo msichana. Ningefanya hivyo nikiwa na ubaya?
Na ungefanya hivyo.
Nimefanya ile mambo mzazi anafanyanga. Na singetaka hata maisha ya mtoto wangu iwe anaoa huyu anatupa, anaoa huyu anatupa. Singetaka hivyo. Lakini juu ilifanyika, sina kitu naweza fanya.
Okay. Kwa hivyo ushauri wa mwisho ni kwamba yeye aendelee tu na maisha yake
Endelee na maisha yake, wakitaka kupatana na Kamau kule watapatana, mimi siko.
na in case waamue wapatane na warudiane, utakubali kuwakaribisha nyumbani ama itakuwaje mami?
Kwangu hapana. Hata niliambia hata hao watoto wengine, akinitaka amchukue waende watengeneze boma yao.
Kwingine
Juu mtoto sasa akikwambia mbele ya watu ati ako na mayai mingi anaweza ua hata huyo. Na mko polisi anakwambia hivyo.
alikuambia hayo yote
Tutakaa aje na mtu anaweza ua? Niko na mayai mingi nitazaa mwingine. Hata huyu naweza mgogesha hapa akufi.
na si ati kwamba ilikuwa ni wakati wa kuna hasira
Nani?
yeye vile alikuwa anasema hayo.
Ndiye alienda polisi. Mimi hata niliulizwa ni nini unataka mama, nikasema mimi huyu ndiye ameniita. Mimi sijui ni nini nimefanya.
Okay, haya Agnes.
Yeah.
Inaonekana kwamba Madhe amekasirika sana na mambo ambayo ulifanya, na inaonekana ulifanya mambo mengi sana ambayo inamuuma mpaka wa leo. Sasa
Lakini Ghost sasa
kile nitafanya Bi Agnes, kwa sababu tumeshazungumza kutosha, labda nipatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri zaidi. Kwa sababu Madhe nao bado amekasirika sana. Kwa hivyo labda ujumbe wa mwisho ambao ungependa kuambia Madhe, ujumbe wa mwisho.
Mimi ningetaka kumwambia mi sina shida naye, na mimi sijamchukia sababu yeye ndio mama yetu. Hata hivi unajua kama nimezaa mtoto wa hiyo familia, niko na damu yao na hakuna vile naweza badilisha huyo mtoto aitwa mama mwingine. Ataremain wangu hata kama ataremain kukua huko. Hivyo mimi nampenda kama mama yangu, hata yeye anajua mimi sinanga wazazi wengine, yeye ndio mzazi wangu mwenye najua.
Mimi si mzazi wako, si nilikwambia? Kama mnaweza kosana na kama unawezi kuja kuniambia, kama ulikuwa na mzazi, mimi nilikuwa mzazi wako, si ungekuja huku uniambie kama umenikosea.
Okay.
Tushughulize hiyo mambo. Nikaita madugu zako wakakataa kukuja. Mlikuwa mnataka nifanye aje?
Brother si alikuja matu ukamwambia. Brother si alikuja ukakataa kuongea naye na ukamwambia aende kwa ndio.
Wakati mlikosana mbeleni kabisa kabisa kabisa, wakati uliacha mtoto nilimwambia akuje, akakataa kukuja. Aliniambia ati ulisema unaenda Dubai na umeniachia mtoto. Nikamwambia mimi sikuniachia mtoto. Huyo mtoto alikuja huku usiku saa 3:30. Na aliletwa na msichana mwingine rafiki yako akiwa mlevi, na mimi sikuongea. Na nikamwonyesha ile nguo ulimtupa nayo, katuta kamera ruka.
Si alikataa kukuja wakati si alikuja nyuma nyuma wakati huu ulimwambia akuje. Wakati huu hata si mimi nilimuita.
Mimi sikujua kama ulimuita. Mimi sikujua kama ulimuita, but mimi alikuja akaniuliza, nikamwambia si uende uangalie mtoto na uongee na madhe, ndio akaniambia amekuja.
Anamwangalia wapi mtoto wako?
Siku ulikataa kuongea.
Unaangaliwa na mtu kwa nini? Si mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu.
Sawa.
Okay, haya basi ningependa kuwashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Poleni sana kwa haya mambo ambayo mnapitia. Labda nipatie wana Jambo nafasi aweze kuwapatia ushauri hata zaidi. Mama Kamau, nimeshukuru sana wewe kuongea na Radio Jambo na pole sana kwa hayo masaibu.
Yeah.
Pole sana.
Poa.
Okay, na Agnes, wewe pia pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Yeah. Asante.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Kwa mengi zaidi tafadhali wekeni Radio Jambo, wanajambo watakuwa wanawapatia ushauri. Asanteni sana.
Sawa.
Sawa.